J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa kwenye wiki ya CAF kama ambavyo awali nilisema, ilikuwa ni wiki ngumu sana, lakini kilichotokea hapa Benjamin Mkapa imewasaliti watani zetu kwenye mechi ya CAF Champion League. Mi yote haya nilishasema, nadhani kama mmepitia mitandao ya kijamii nilishasema hata kabla vitu ambavyo nilienda kuwapa Al Hilal ya Omdurman, nilienda kuwapa kwamba anaenda kwenda kuwini moja kwa moja mechi ya leo kutokana na muunganiko wa timu, kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu, uzoefu wa Ibenge kwenye haya mashindano ya kimataifa. Hilo mimi nilishawapa win-win situation Al Hilal Omdurman. Yanga kwenye haya mashindano wao wenyewe ndio wameshajitoa kutokana na timu wamekaa kwa muda mfupi, lakini unaona moja kwa moja wameenda kumpa kocha mpya. Kumpa kocha mpya moja kwa moja anapoingia kwenye klabu kuna vitu vingi sana ambavyo moja kwa moja vinaenda kubadilika. Umeona hata mfumo wa leo, japokuwa kikosi ni kile kile ambacho alikuwa anakitumia Miguel Gamondi, lakini spirit ya upambanaji inapungua. Moja kwa moja Miguel Gamondi alikuwa anajua kuna aina ya wachezaji ambao wanaweza wakampa matokeo pale ambako timu inakuwa inahitaji. Umeona mechi ya leo ilikuwa ni Dube Day, lakini ndio mechi ambayo naweza nikasema Dube mechi ilimkataa mno kuliko mechi zote. Kocha bado hakunusa hatari, akaendelea kumwacha pengine kutokana na mshambuliaji Mzize kutokuwa sawa. Baadaye akamuingiza Msonda, lakini unaona mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana, lakini Al Hilal wametumia udhaifu waliokuwa nao Yanga, wameenda kufunga. Kwa hiyo hichi kilichotokea hapa Yanga wamekitaka wenyewe.
Ulivyoona kwenye kikosi cha watani zako, labda kuna soka lolote ambalo limebadilika, pengine hilo kubadilika kwake ndio kumepelekea matokeo kwa mabovu.
Yanga ni ile ile brother, jini ametoka lakini mganga yuko hoi. Mimi sikuona hata umuhimu wa kumfukuza Gamondi. Kama wamemfukuza Gamondi, kocha amekaa na timu hii zaidi ya siku 6. Kuna vitu ambavyo angebadilisha, lakini Yanga unaona uchezaji wake ni ule ule. Pengine angebakia Miguel Gamondi, angewapandikiza spirit ya upambanaji, mechi ya leo angeenda kwenda kuwini. Umeona kipindi cha kwanza kilikuwa kwa upande wa Yanga kabisa. Yanga ameenda zaidi ya mara tatu kwenye lango, vile pasi ambazo kila mchezaji, kwa sababu ilikuwa ni Dube Day, hawakutaka kupeana nafasi wachezaji kwa wachezaji, wote walikuwa wanamwangalia Dube na kwenda kumpa nafasi, lakini Dube mechi ya leo ilimkataa. Pengine Dube angetumia zile nafasi za kipindi cha kwanza, wangeenda kupata goli na hatimaye kwenda kuwin mechi. Lakini unaona kipindi cha kwanza kilikuwa kabisa upande wa Yanga, kipindi cha pili mechi nani kabadilika, kocha akawa anatumia counter. Magoli yote ambayo Yanga amefungwa ni magoli ya counter attack. Walikuwa wanaenda kujilinda, lakini unaona idadi ya Yanga kwenye kujilinda ilikuwa inaenda zaidi mbele kutokana na Al Hilal walikuwa hawatoki sana kwenye eneo lao. Kwa hiyo wametumia udhaifu wa Yanga, umeona wamepiga counter nzuri sana. Ameenda kuitumia namba 11 mgongoni yule Mgana, ameenda kufunga goli. Yasin Mzamiru kipindi cha dakika za mwishoni mwishoni akaenda kudidimiza ndoto za wanayanga.
Hii ni nini sasa umeshika?
Tumekuja kufagia, tumekuja kufanya usafi wa mechi ya leo, kutoatoa mikosi na nuksi ambazo zipo Benjamin Mkapa na wale majini wachokozi kwa ajili ya mechi yetu kesho, mechi yetu ya shirikisho, mechi ya kwanza. Ni nuksi sana. Benjamin Mkapa inapokea matokeo yote. Kama hujajipanga vizuri ndio hivyo. Watani wameacha nuksi kwenye haya mashindano ya klabu bingwa, japokuwa tulikuja kuwashangilia watani wetu kwa sababu kwenye haya mashindano ya kimataifa bendera ya taifa inapepea mlingoti mmoja. Yanga akifanya vizuri, Simba akifanya vizuri, tunaongeza wawakilishi. Kwa hiyo tumekuja kufanya usafi hapa, kuondoa nuksi zote ili kusudi kwenda kuwini.
Kama William umesikitika sana, yani mbona kama uko low-key wakati tunategemea kuna mashabiki wengine hapa wamefurahi sana.
Unajua mpira kwenye haya mashindano ya kimataifa kwanza umeona Simba na Yanga kufanya vizuri, ndio tumeongeza wawakilishi wanne kwenye association. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kitaifa. Hili lilikuwa ni jambo la kitaifa. Simba alivyofanya vizuri, Yanga alivyofanya vizuri, tumeongeza wawakilishi wanne. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimehuzunika kiasi fulani, lakini yote haya yanayotokea mimi nilishayasema tangu mwanzo, nilishayasema, ni marudio tu. Nilishayasema siku 5 kabla kwamba wasipozichanga karata zao vizuri, na kocha akaja na mind game.
Umeona kabisa kwenye press akawa anawasifia wachezaji. Sasa wamekuja hapa kama wamevimbiwa bagia za kunde, wamecheza ovyo, wamefungwa.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao watani zako?
Hizi ni nyakati ngumu hata kwenye maisha hutokea. Wavumilie, wao wavumilivu. Sisi Simba tumeshapitiaga nyakati kama hizo, walikuwa wanatucheka. Japokuwa tunafurahia mateso yao, lakini inatakiwa tu wapambane. Wapambane, washushe jazba, ndio mpira. Mpira una matokeo ya kuwin, mpira una matokeo ya kuluzi. Sisi Simba tushaikulia sana. Mechi ya tatu mfululizo wanaenda kufungwa. Wakuwe kimpira. Waamini kwamba mpira una matokeo ya kuumiza, mpira una matokeo ya kikatili sana, una matokeo ya furaha. Simba walikuwa na furaha. Leo naona wameanza kuinama, wanamnyoshia kocha. Sio kocha, sio kocha. Alikuwa na furaha kila mechi Aziz Ki alikuwa anaenda anawapa goli. Sasa hivi yule Aziz Ki ni Azizi Andambwile. Asante pia.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.